Anayemwaga sifa kede kede kwa Uthman akapiga magoti, kwa sababu Miqdad alikuwa pande la baba, alikuwa bonge kweli kweli. Akapiga magoti, akachota mchanga, akamwagia yule ambaye anasifia hovyo hovyo sahaba Uthman ibn Affan, tena akamwagia usoni. Faqala Uthman, ma sha'nuka? Uthman akasema, we vipi? Una nini wewe? Mbona unamwagia mwenzio mchanga? Yule bwana akasema, Sayyiduna Uthman ni, akasema inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, nimemwagia mchanga maksudi huyu kwa tabia yake ya kujipendekeza kwa kusifia sifia watu. Kwa nini? Kwa sababu nimepata kumsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, idha raaitumul maddahina, pindi mtakapowaona watu wenye kupenda kusifia sifia kwingi watu. Mkimwona mtu anapenda sana kujikomba komba kwa watu kwa kuwasifia sifia sifa zilizomo, zilizopo na zisizokuwepo, Bwana Mtume anasema fahthu fi wujuhihim turaba, basi wamwagieni usoni mchanga. Mtakapomwona mtu kazi yake kubwa kufagilia kusifia sifia watu tu ili aondoke na fedha fedheha, Bwana Mtume anasema huyo mwagieni mchanga usoni. Kwa nini? Kwa sababu kusifia kwingi kuna mharibu mtu, na mtu anaweza kuharibikiwa kwa sifa mbalimbali anazopewa, tena zingine hazistahiki, akabweteka, akaharibika na akawa ni mwenye kubadilika. Uchawa maana yake ni kusifia, na ndio maana hakuna chawa ambaye hafagilii wale ambao anawafanyia uchawa. Sikiliza sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyokataza kusifiana sifiana, yani kujipendekeza kwa mtu kwa kumsifia hovyo. Hadithi aliyoipokea al-Imamu Musnad katika al-Imamu Ahmad, hadithi aliyoipokea al-Imamu Ahmad katika Musnad kwa nambari 16395 na al-Imamu Ibn Majah katika sahihi yake kwa nambari 3743 ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakataza kusifiana hovyo, kupambana hovyo. Akasema iyyakum wattamaduh, jiepusheni kusifiana sifiana. Kwa nini ya Rasulullah? Fa innahu dhabhu, kwani hakika ya sifa ni kichinjo. Sifa humchinja mtu na hummaliza. Hivi ndivyo alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iyyakum walmadah fa innahu dhabh, jepusheni na kusifiana sifiana kwingi. Na bora basi ungetoa sifa za haki kabisa ambazo mtu anastahiki. Leo mtu anapewa sifa asilimia 98 za uongo, mwenyewe anajua haya yote sikuyafanya, na anafurahi anavyosifiwa, na machawa ndio wanakula pesa zao. Aje maskini aombe 5,000 tu ya kula, anatoswa mazima mazima. Sasa Bwana Mtume anasema jiepusheni na kusifiana sifiana. Hakika tabia ya kusifiana sifiana ni tabia inayomchinja mtu, tabia inayommaliza mtu, inamchinja mazima mazima. Kama hilo halikutoshi, njoo katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 6061 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 3000. Hili sasa limetokea mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anna rajulan Dhukira inda nabiyi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam faathna alayhi rajulun khaira, kuna mtu ametajwa amesifiwa sifa kede kede, sifa kemkem mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume anajua misifa inaua, misifa inaharibu, misifa inabatilisha amali, matendo mema ya mtu. Alipoona kuna sahaba anamwaga sifa kede kede kwa sahaba mwingine mbele yake, akasema waihaka, we vipi, una nini wewe? Kisha akamwambia qata'ta unuqa sahibika, we umemchinja ndugu yako huyu. We usije ukadhani hapa ndivyo, hapa unamsifia, hapa unamtukuza. Bwana Mtume anamwambia wewe hujui, umekata shingo la ndugu yako, umekata shingo la ndugu yako, umekata shingo la ndugu yako, umemharibu, umemmaliza huyu kwa kumsifia sifia tena mbele ya watu. Maneno hayo anayasema mara kwa mara, akimkemea, akimwambia sifa hazijengi bali zinaharibu. Na hadithi zote hizi sifa anaifananisha na kisu, bisu linakata shingo la mtu na kummaliza maskini wa Mungu. Kisha akasema in kana ahadukum madihan la mahalata, ikiwa mmoja wenu hana budi ya kumsifia mtu, hamna jinsi, lazima msifie mtu. Bwana Mtume anasema basi semeni hivi, anasema semeni hivi, falyaqul, basi aseme hivi, ahsibu kadha wa kadha, fulani namdhania hivi na hivi, fulani namdhania ni hodari, fulani namdhania ni mcha Mungu, fulani namdhania ni mtoaji, fulani namdhania ni mtu wa kheri. Usikate shauri moja kwa moja, usihukumu moja kwa moja. Leo machawa wa Tanzania wanafikia hatua kumwambia mwanadamu wewe ni peponi moja kwa moja, una kitu chako mbinguni, una kiti chako mbinguni. Umekwenda mbinguni kukiona hicho kiti? Ndio maana machawa wa Tanzania leo nawapandisha cheo na waita ni kunguni na wala sio machawa. Wanawahukumia mabosi zao wale ambao wanawafanyia upambe, wanawahukumia pepo kwamba wewe ni mtu wa peponi, na nikiingia peponi nisipokukuta nakata rufaa. Mola ni babu yako, Mola ni mtani wako. Unacheza na pepo wewe. Pepo inataka kazi kweli kweli, matendo kweli kweli. Pepo haitaki misifa, haitaki riaa wala sum'a, kujionyesha na kufanya mambo uonekane na usikike. Pepo haitaki hivyo. Sababu na Mtume anasema ikibidi kusifu, sema wallahi mimi namdhania huyu ni mtu mwema. Unamdhania, unamfikiria, usihukumu, huyu ni mtu mwema, peponi moja kwa moja. Kaua huyu 100%. We Mungu unatoa 100% kwa mwanadamu. Kisha Bwana Mtume anasema useme ahsibu kadha wa kadha, nadhani au namdhania fulani hivi na hivi, namdhania kheri hii na hii, namdhania kwamba ni mtu mwema kadha, kudhania. Kisha akasema umalizie useme wahasibuhu Allah, na hesabu yake iko kwa Allah, wala nuzakki ala Allahi ahada, na wala hatumtakasi yeyote juu ya Allah. Ikibidi kusifia, Bwana Mtume anasema useme maneno haya. Yapi? Mheshimiwa fulani bin fulani, na kudhania wewe ni mtu una uchungu sana na nchi yako, kwa namna ninavyokuona, ninavyokufikiria, ninavyokudhania, ninavyokuhisia, wewe ni mtu mwema, una roho nzuri, wewe unaonekana mnyenyekevu, usihukumu wewe kadha.
We mtu wa peponi, una kiti chako mbinguni, umefika. Kisha useme namdhania kadha wa kadha, na hesabu yake iko juu ya Allah, na umalizie useme na wala simtakasi yeyote juu ya Allah. Manake baadhi ya machawa wanawatakasa wanadamu kuliko hata Mola aliyewaumba. Baadhi ya machawa wanawatakasa watu kuliko hata Mola aliyewaumba, muumba aliyewaumba. Mwanadamu anamwagiwa sifa kede kede, Mungu mwenyewe hajawahi kumsifia sifa kama hizo. Na ndio maana Bwana Mtume anasema ikibidi kumsifia mtu useme namdhania kadha wa kadha, namdhania ni mtu wa kheri, namdhania ni mtu mwema, namdhania ni mtu mwenye heshima zake, na Mungu na hisabu yake iko kwa Allah, na wala simtakasi yoyote juu ya Allah. Haya ndio maneno ya kusemwa. Machawa au uchawa. Uchawa ni kugangaganga njaa. Uchawa ni kuganga njaa. Na Qur'ani tukufu inasema katika suratu Shuara aya nambari 224 hadi 226. Sikiliza Qur'ani hiyo. Washuarau yattabi'uhumul ghawun, na wasoma mashairi wapotofu ndio wanaowafuata. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, hivi huoni wanavyotangatanga katika kila bonde? Hivi huoni wanavyotangatanga?